Jamani, kuweni makini. Ilikuwa Jumatatu kama sijakosea, tarehe 27. Walikuja watu nyumbani wakajitambulisha wao ni maafisa upelelezi wanaopambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo walikuja kwa ajili ya ukaguzi. Then walivyosema wamekuja kwa ajili ya ukaguzi, wakaingia ndani. Kwa bahati mbaya baba alikuwa hayupo, alikuwa mkoani. Wakaingia ndani wakafanya ukaguzi waliokuwa wanasema, kwa sababu walikuja na silaha, walikuja kama polisi kweli walivyojitambulisha, yani hadi mavazi yao yaliashiria kuwa ni polisi. Wanataka wafanye upelelezi, tukawaruhusu kwa kuwa tuliona kweli ni polisi. Wakafanya upelelezi wao. Walivyofanya upelelezi, kwa bahati mbaya walikuta hela ndani. Walivyokuta zile hela ndani, wakawa wamezichukua. Katika kuzichukua wakatuambia hivi, tujiandae tuende nao kituoni ili tukatoe maelezo. Yani walichukua hela pamoja na chupa ya maji walioikuta chumbani kwa baba. Wakasema tujiandae tuende nao ili tukatoe maelezo kituoni. Ile chupa hawawezi wakaifungulia pale kwa sababu kuna dawa nyingine za kulevya za kuspray. Basi wakatupeleka mpaka kule maeneo ya Magomeni, wakatupeleka sehemu moja inaitwa National Hotel. Walivyotufikisha pale National Hotel wakashuka. Kwanza tumepanda lile gari, ilikuwa ni gari mpya Toyota Harrier nyeusi ambayo ilikuwa ni mpya, haina plate number. Yaani kule ndani ya gari walikuwa wana communicate, wanafanya mawasiliano na sijui ni askari, sijui ni majambazi wenzao. Wakawa wanaendelea kuongea, tushawakamata, tushakamata kitu hiki na hiki na hiki. Then wakatupeleka mpaka National Hotel. Walivyotupeleka National Hotel, akashuka mmoja pale kwa sababu ile gari ilikuwa imejaa. Akashuka mmoja, wakawa wameambizana hivi, afande, kakae na hao wasichana pale National Hotel, si tuende tukawafuatilia hao wengine wahusika wengine wa madawa kulevya. Then tutakaporudi huko tutarudi na magari mawili, alafu tutawapitia hapa tuwapeleke. Basi si tukasema poa, kwa sababu wale ni tushajua kabisa ni polisi, walikuwa na radio call, walikuwa na silaha, walikuwa na vitambulisho vinavyoashiria kuwa wao ni polisi, kila kitu, walikuwa na evidence zote kuwa ni askari. Tukashuka pale, wakati tumekaa, yule askari mmoja akawa ameshikilia simu zetu, aliyejitambulisha kuwa ni askari akawa ameshikilia simu zetu mkononi, tulikuwa turuhusiwi kufanya mawasiliano. Then akawa amekaa pale akatoa simu zetu akasema, kumbe nimesahau simu yangu kwenye gari, kaeni hapo hapo msitoke, ngoja nifuate simu yangu kwenye gari. Akaenda akafuata simu yake kwenye gari, si tukamsubiri kweli, akaenda akasema anafuata simu yake kwenye gari. Tumekaa nusu saa hatujamuona. Tumewasha simu, tumefanya mawasiliano na ndugu zetu kwa taarifu kwa tumekamatwa hivi na hivi na hivi. Tumemaliza tena nusu saa nyingine, lisaa lingine hatujawaona. Tukanyanyuka tukasema ngoja tufuate lile gari pale walipopaki. Tumefuata pale walipopaki, hatujalikuta. Cha kufanya tukasema ngoja tu tuende kituo cha polisi tukaripoti, kwa sababu pale National Hotel kwenda tukaulizia, tukaambiwa kituo cha polisi kipo pale ni cha Kilwa Road. Tukaenda Kilwa Road polisi pale, tukaenda tukatoa maelezo nini nini jinsi walivyokuja, tukaambiwa wale watakuwa sio maaskari, mmefanyaje, mmetapeliwa. Cha kufanya hapa muende kituo cha polisi Mabatini mkafanyaje, mkatoe taarifa, kwa sababu tukio limetokea Sinza. Tukaenda tukarudi tukaenda Mabatini. Tulivyoenda Mabatini kutoa maelezo, Mabatini wakatuambia hivi, mkitaka kutoa maelezo yenu yaliyokamilika, mpigieni huyo baba yenu simu awaambie ni kiasi gani kilikuwa humo ndani kilichopotea. Kiukweli zilikuwa ni hela nyingi, zilikuwa kwenye mfuko mweusi ambapo zilikuwa ni milioni 110. Basi katika kuandika maelezo pale, polisi wakawa wametushikilia, wakatuambia mzazi wenu baba yako hawezi akamiliki hela hizo zote ndani, alikuwa ameziweka ndani kwa sababu gani? Kwa hiyo cha kufanya, andikeni maelezo, afu mtakaa mtapelekwa mahabusu mpaka atakapojitokeza mzazi wenu aje afanyeje, aje atoe maelezo, hela zote hizo ndani kaziweka za nini? Basi si hatukuwa na ubishi, tukakubali kwenda mahabusu. Tumekaa mahabusu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hamna ndugu hata mmoja aliyejitokeza. Kwa bahati nzuri lile tukio lilifika hadi kwa Kamanda Siro. Ile siku ya nne akawa amekuja huyo Simoni Siro, akawa ametufuata pale, tukamwelezea jinsi ilivyokuwa.
Akasema basi tuendelee kukaa pale mpaka wahusika watakavyofika. Tumekaa siku ya 5, ya 6 mpaka ya 12. Anakuja kupita Siro kwenye ukaguzi, anatukuta pale pale. Tukawa tumemwambia mpaka sasa hivi hamna hata mtu hata mmoja aliyekuja. Basi Siro akawa amesema tupewe dhamana. Tukawa tumepewa dhamana. Katika ile kupewa dhamana na Siro ya kurudi nyumbani, tumerudi nyumbani tumewakuta wazazi. Tulivyowakuta wazazi tukawaelezea jinsi ilivyokuwa, lakini wao hawakuwa na cha kufanya, wakaendelea kukaa kimya. Kwa hiyo si kule polisi tunachofanya, tumeandikiwa kwenda kuripoti. Tunaripoti tu, lakini mpaka yani tupo na mlalamikaji nyumbani, lakini tunaripoti ye hafiki. Jamani, kuweni makini na hilo. Watu ndio hivyo wametumia kama ile, yani wametumia hiyo issue ya madawa kulevya kufanyaje? Kutapeli, kama si tulivyotapeliwa. Yani inauma sana.